Umeweza dakika 90 zote, ambapo mimi niliishia dakika 45 ambazo niliziona kwangu ilikuwa ni kati ya moja ya mechi bora sana ambayo siamini kama wengi tulitarajia kuona kiwango kilichoonyeshwa na Mbeya City. Licha kwamba kila mtu alikuwa anakubali kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani, kwa sababu Mbeya City hawatakubali kupoteza dhidi ya Yanga kutokana na matokeo ambayo waliyapata kwenye mchezo wa kwanza. Vile vile kwa Yanga ambao walikuwa hawataki tena kuwa disappoint mashabiki wao ambao walikuwa na matumaini makubwa nao kwenye mchezo ambao umemalizika. Kipindi cha pili kilikuwa ni cha aina gani na maamuzi yapi ambayo ameifanya Yanga kuibuka na pointi tatu ambazo hatukuziona kipindi cha kwanza?
Ya, nafikiri Priska, nadhani kitu ambacho nafikiri kilikuwa tofauti kwa second half na mpaka goli linakuja kujitokeza ni mwalimu kujaribu kutafuta njia ya pili mbadala, kwa sababu ukiangalia first half utaratibu wa mpangilio wa kutafuta goli ulikuwa ni kuzitegemea zaidi penetration pass kutoka kwa viungo wa katikati, wachezaji kama Haruna Niyonzima, kulikuwa na kina Faisal Salum ambao walikuwa wakitegemewa zaidi kufanya penetration ili kumfikia mshambuliaji Sapong aweze kufanya kile ambacho kinachotakiwa. Lakini pia Tuisila Kisinda ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto, lakini mara nyingi uchezaji wake sio wa kupiga cross, anaingia ndani, anajaribu kutafuta sehemu sahihi ya kuweka mpira ama aweze kushuti yeye mwenyewe na kumaliza mchezo. Hiyo plani ilionekana kwa kiasi kikubwa Mbeya City walifanikiwa sana kuidhibiti, na moja kati ya wachezaji ambao nawapa sana credit kwa Mbeya City alikuwa ni fullback upande wa kulia Kenneth Kunambi, miongoni mwa wachezaji ambao alifanya kazi nzuri sana kusema ukweli ya kuhakikisha kwamba pamoja na movement hatari za Tuisila Kisinda, lakini asiweze kuwa na madhara mbele ya lango la kikosi cha Mbeya City. Kwa kiasi kikubwa walionekana Mbeya City kufanikiwa sana kutengeneza mazingira magumu ya Yanga kupata zile clear chance kwa first half. Kwa kiasi kikubwa clear chances zilikuwa hazionekani kwa Yanga kwenye kipindi cha kwanza, lakini second half baada ya dakika kadhaa mpira kuchezwa, kuna mabadiliko mawili mwalimu alikuja kuyafanya. Alikuja kutoka nafikiri Deus Kaseke akaingia Yakuba, na baadaye akaja kumtoa Faisal Salum akaja kuingia nafasi yake Carlinhos. Carlinhos alikuja na ladha tofauti kabisa uwanjani, kwa maana yeye alikuja na silaha ya mipira mirefu. Alikuwa anacheza sehemu ya katikati, lakini akawa anajitahidi sana kupiga ile mipira ya kubadili direction ya mchezo, kwa maana akipokea mpira kutokea upande wa kulia haraka anatana anapiga kushoto, akipokea mpira kutoka upande wa kushoto anatana anapeleka upande wa kulia tena kwa ile mipira ya masafa marefu. Kama ambavyo tunafahamu, hata kwa uchache dakika chache tulizowahi kumuona alionyesha wasifu mzuri kwenye upigaji wa mipira mirefu. Lakini pia Carlinhos alitengeneza heshima kwenye mipira ya kutenga kwa maana ya free kick pamoja na kona. Alivyoingia alilipokea moja kwa moja jukumu la kupiga kona zote na free kick zote, na nadhani kwa sababu Yanga wanafanya naye mazoezi kwa muda mrefu, kwa muda sasa takriban wiki mbili ama wiki tatu zishaisha tangu Carlinhos amewasili Tanzania. Nafikiri tayari wamsoma namna yake ya kucheza ile mipira mirefu, namna yake alivyo mzuri kwenye mipira ya kutenga, ndicho ambacho kilionekana na Yanga. Mara nyingi ilikuwa Carlinhos akiwa na mpira wanaingia kujaribu kuongezeka katika box la wapinzani wao. Kona ambayo alipiga ikaenda moja kwa moja kichwani kwa Lamine Moro, anafunga goli pekee katika mchezo wa leo na Yanga wanapata matokeo. Kwa hiyo nadhani credit kubwa kwa kocha wa Yanga ni kuifikiria hii plani ya pili ya kwamba baada ya kuona zile penetration hazifanyi kazi kipindi cha kwanza, ni kujaribu kupiga mipira mirefu ambayo Carlinhos ni mtu sahihi katika hilo, na akafanya kile ambacho kilikuwa sahihi. Yanga wakaenda kupata matokeo ya ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa leo.
Aina ya kikosi ambacho kocha amekianzisha, pengine tunaweza tukasema mabadiliko yalikuwa ni machache sana. Haruna Niyonzima ameanza, TK Master ameanza leo, tofauti na mchezo ambao umepita. Pengine kuna namna ambavyo kocha anaendelea kuwaona wachezaji wake kutokana na mazoezi ambayo ameendelea kufanya nao kwa muda mfupi ambao amejiunga na timu.
Hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo nadhani hata mashabiki wa Young Africans hawapaswi kuwa na pressure kubwa kwa sasa, kwa sababu unajua matokeo ni muhimu sana kupatikana, na wakati mwingine unapopata matokeo katika mechi inazidi kuendelea kuongeza confidence kwa wachezaji na mwalimu pia katika mbinu ambazo anazitumia. Lakini kwa wakati huu hakuna asiyefahamu kwamba Yanga inahitaji Iendelee kupata mechi zaidi, kuendelea kutengeneza muunganiko mzuri wa wachezaji na mwalimu pia kuendelea kuwaelewa wachezaji wake alionao katika kikosi. Nadhani hili ni jambo muhimu kwa sasa kueleweka kwa kila shabiki wa Young Africans. Ili kutengeneza muunganiko bora ni lazima ifike wakati muda pia upewe nafasi yake. Nimeona namna ambavyo eneo katikati Faisal Salum, na kwa sababu ni mtu ambaye yuko muda mrefu Yanga, tayari anaonekana ni master katika lile eneo, ni master kabisa asiye na shaka yoyote katika eneo la katikati. Lakini mwisho wa siku sasa, aina ya watu wapya ambao wanacheza nao wakati mwingine wanahitaji muda pia kusoma Faisal ni mtu wa namna gani. Faisal pia kufahamu Tuisila Kisinda mikimbio yake inakuwaje, mtu kama Sapong namna gani anajiposition. Ni vyote ni vitu ambavyo ni lazima muda kidogo uchukue nafasi ili wachezaji kuendelea kujifunza hayo mazingira na kuweza kupata mwalimu kile ambacho anakihitaji kwenye timu. Lakini muhimu ni kutoa credit, kwa maana matokeo yanapopatikana binafsi naamini huwa yanabadilisha kila kitu. Lakini pia huwezi kuwaacha hivi hivi Mbeya City ambayo imetoka kufungwa magoli 4 mechi yao dhidi ya KMC.
Manne KMC.
Leo unajua mara nyingi hizi timu za daraja la kawaida, Priska, wanavyocheza na Simba na Yanga, kiakili wachezaji wanakuwa tofauti sana. Mara nyingi kiwango chao cha kujituma kinakuwa mara mbili ya kile kiwango cha kawaida wanachojituma katika michezo ya kawaida, na ndicho ambacho pia kilionekana kwa Mbeya City. Kulikuwa na discipline kubwa sana ya ukabaji, kulikuwa na ile ari ya mapambano ilikuwa ni kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanawakwamisha Young Africans. Kwa hiyo na wao pia tuwape credit pamoja na kwamba wamepoteza mchezo.
Kwa kauli fupi ni kwamba ligi ya msimu huu ina utamu wake. Ukianza na matokeo ya mechi zote za jana na matokeo ya mechi za leo, struggle anakutana nao Yanga kupata alama tatu ndio ambayo inaweza kukuambia kwamba kauli hiyo iko sahihi.
Kabisa. Tena ni ukumbuka ni uwanja wa Taifa, maana yake ndio uwanja wa nyumbani wa Young Africans.
Uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo ni kiashiria kwamba unaweza ukawa ni moja kati ya misimu bora pia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kitu kingine ambacho pia sikukizungumza, binafsi nimependa ile mentality pia ya wachezaji wa Yanga. Unajua pamoja hata kama unakuwa bora namna gani Priska, lakini kama huiheshimu jezi uliyoivaa na kuona kwamba hii jezi inanitaka jitoe zaidi ya kawaida, unaweza ukaifanya timu ishindwe kupata inachotaka. Kwa Young Africans kusema ukweli, ukiangalia kuanzia kwa mlinda mlango Metacha mpaka mtu wa mwisho kabisa, watu wote walikuwa wanaonekana kabisa ni timu ambayo ina kiu ya kutafuta matokeo kwenye mechi ya leo.
Beki.
Kila mmoja alionyesha anahitaji matokeo. Angalia watu kama Yasin Mustafa, fullback wa kushoto, Kibwana Shomari, unaona ni vijana ambao wametoka katika timu za madaraja ya kawaida kidogo, wanakwenda katika timu ambayo ipo kwenye pressure ya kuwania ubingwa. Wanaonekana kabisa ni watu ambao pia wanapambana kuhakikisha wanaisaidia timu kupata kile inachotaka. Kwa hiyo pia ni mentality nzuri sana ambayo imejengeka pia kwenye saikolojia za wachezaji wa Yanga, kwa maana ya kujua jezi walioivaa ni ya Young Africans, Yanga inahitaji ubingwa, kwa hiyo wanatakiwa kupambana ili wahakikishe kwamba timu inafikia malengo. Kwa hiyo pia ni kitu kingine muhimu cha kuwapa credit wachezaji wa Yanga katika mchezo wa leo.
Mashabiki nao vipi ambao kwenye mechi mbili mfululizo hatujaona ukawaida wa mashabiki wengi kujitokeza kwa muda wa usiku, na hiyo inaweza ikadhihirisha kwenye mechi ambazo zilimalizika hasa msimu uliopita.
Ya, nadhani unajua kwa mashabiki wa Yanga, Priska, nafikiri kitu kikubwa ni kwamba unajua kumekuwa kama kuna tumaini tofauti kidogo msimu huu kwa Yanga. Namna ambavyo kikosi chao msimu uliopita kilivyokuwa, mabadiliko yaliyofanywa kwenye kikosi ya idadi kubwa ya wachezaji wapya walionunuliwa, na pengine rekodi za nyuma za hawa wachezaji wapya zinaonyesha kwamba ni wachezaji wa daraja la juu kidogo tofauti na baadhi ya wachezaji walioondoka. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimewapa matumaini sana watu wa Yanga, na ndio maana hata namna yao ya ujitokezaji uwanjani inaonekana kuongezeka. Binafsi pia nadhani ni kitu kingine kikubwa kwa maana ya kuwa na tumaini jipya kwa mashabiki ili kuweza kuhakikisha kwamba timu yao wanaisupport na kupata kile ambacho wanakikusudia.